Okay, baada ya kufikia kama hivi, tunakaa kwa muda wa wiki moja hadi wiki moja na nusu, kwa maana ya siku 7 hadi siku 10, tunaendelea na zoezi la upigaji wa matuta. Tunaweka mbolea ya nitrogen kwa sababu miche kidogo inyuke kidogo juu. Inaponyanyuka juu, tunakuja tunapiga tuta. Tunapopiga tuta, kwanza tunaimarisha mmea wenyewe unakuwa na nguvu, kwa maana ya shina linakuwa lina afya nzuri, lakini pili tunauongezea thamani ya mizizi. Baada hapo tunauongezea mche wenyewe thamani, kwa maana mche unaongezeka kuwa na mizizi mingi. Kwa hivyo hata ile mbolea ambayo tumeiweka inakuwa ni rahisi kuchukuliwa na mimea. Hivyo mpenzi mtazamaji wa Kilimo Kijani, endelea kufuatilia YouTube channel yetu kuanzia hatua ya awali hii mpaka hatua ya mwisho. Usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment ili kujifunza vitu vingi vinavyohusu kilimo. Kilimo ni biashara, kilimo ni ajira. Asante.